Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kunipa nafasi kuwepo mbele yako wakati wote utakapotazama klipu hii. Kwa mara nyingine tena nimeona tushirikishane kile ninachoendelea nacho, kile ambacho Mungu amegusa moyo wangu na kusaidia moyo wangu na kunisaidia kwa elimu yake. Hivyo nimekuja na title isemayo kwamba kazi ya wokovu ni kukufanya uwe na thamani, niwe na thamani kuliko aliye na chochote. Kazi ya wokovu ni kunifanya au wewe kukufanya uwe na thamani au mimi niwe na thamani kuliko aliye na chochote. Najua duniani wapo watu wenye vitu vingi, wenye magari wapo, wenye nyumba wapo, wenye watoto wapo, wenye waume, wenye wake wapo, wenye fedha za kutosha, wenye maduka makubwa wapo. Lakini wokovu kazi yake ni kunifanya niwe na thamani kuliko katikati ya watu. Mimi mwenye wokovu, wewe mwenye wokovu, uibuke wewe kuwa na thamani kuliko watu wote walio na chochote. Nikwambie kwamba kazi ya msalaba au kazi ya wokovu hasa si kuleta vitu hivyo. Kazi ya wokovu si kwamba itakusababishia pesa, itakusababishia nyumba, itakusababishia labda magari. Hapana. Kazi ya wokovu inaweza wokovu wenyewe unaweza kukuacha hauna kitu, ila ukawa na thamani kuliko aliye na chochote. Ukawa na thamani kuliko aliye na pesa kiwango chochote. Mimi nimeona kwa viongozi wangu wanaoniongoza kwamba ni mmoja wa watu ambao wanaishi maisha yao ni ya kumcha Mungu tu. Maisha yao ni ya kumcha Mungu tu. Lakini kwamba thamani yao inategemea pesa, hapana. Kama thamani yao inategemea nyumba, haviendani navyo kabisa. Yaani unakuta thamani walionao ni kubwa kuliko nyumba walionayo. Unakuta thamani walionayo ni kubwa sana kuliko pesa walizonazo. Unakuta thamani walionayo ni kubwa sana kuliko kitu chochote walichonacho. Hivyo basi nataka nikuhakikishie kwamba na mimi nimethibitisha vivyo hivyo, na mimi naichuchumilia hiyo namna, naichuchumilia hiyo heshima, naichuchumilia hiyo thamani, kwamba nimeshafundishwa na najua nimethibitisha kwa hawa watu kwamba wokovu unatakiwa unipeleke eneo hili, wokovu unatakiwa unipeleke eneo hili. Nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, wanadamu kutafuta pesa, wanadamu kutafuta, yani kupambana usiku na mchana unatafuta pesa, ni ishara ya kwamba yani Mungu anajaribu kutuonyesha kiwango ambacho tulikosea. Mwanadamu kabisa kabisa alikuwa sio mtu wa kutafuta pesa. Alikuwa sio mtu wa kutafuta pesa. Alikuwa sio mtu wa, najua bila kunani unaweza usinielewe vizuri ukasema huyu anaongea nini, lakini ngoja tusome maandiko katika Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ni Biblia, sio mimi niandika, ni Mathayo 6 mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza, utafuteni kwanza, utafuteni, piganieni kwao, yani piganeni kwao kutafuta hicho kitu. Piganeni, sumbukeni kutafuta hicho kitu. Utafuteni kwanza kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine hayo yote mtazidishiwa. Ndio maana nimekwambia hapo nyuma kwamba cha kutafuta mwanadamu kilikuwa sio pesa, kilikuwa sio nyumba, kilikuwa sio magari wala mtoto. Nashangaa eti mabinti saizi wanakimbilia kwamba natafuta na mimi niolewe kabisa. Ipo Facebook mtandaoni, anasema na mimi nataka niolewe, namtafuta mwanaume mwenye sifa hizi. Hapana, haikuwa kazi yako wewe. Mwanaume anasema na mimi namtafuta binti. Hapana, hivyo vilikuwa sio vitu vya kukuumiza au kuniumiza kichwa. Mimi kwa sehemu kubwa sana nimesaidiwa kwamba hivyo sio vitu ambavyo vinanisumbua kichwa changu, sio vitu, kwa sababu najua kwamba nipate nisipate, na asilimia kubwa huwa napataga ambacho Paulo anasema kwamba tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu hivyo. Hivyo Mungu amenisaidia, kwa hivyo huwa napata hivyo, lakini ambacho huwa natamani kuambia kwamba Haitakiwi ubaki unapambania kwamba nipate kitu hiki, nipate, niolewe, nipate mke mzuri, nipate mume mzuri. Hapana, hivyo vilikuwa sio vitu vya kuvipigania kwamba utafute kwa nguvu zote. Hapana, kitu ambacho tumeagizwa pekee tutafute, kitu pekee cha kukitafuta ni ufalme wa Mungu na haki yake. Hivyo vyote anasema Mungu, anasema vinakuja vyenyewe, mutazidishiwa. Yaani mutazidishiwa bila kusumbukia, bila kuviwazia, bila vinakuja vyenyewe, hamutavisumbukia. Ila kwa nini tunavisumbukia? Kwa nini tunavitabikisha, tunaumiza kichwa usiku na mchana kwamba nitapateje hela, nitafanyeje, nitapataje mke, nitapataje mume, nitapataje mtoto, nitapata. Kwa nini? Wanadamu tulimkosa Mungu, tulifika mbali. Mungu yalikuwa sio makusudi yake kwamba mwanadamu aishi tu, yaani aishi akiwa anaishi kwa jasho jingi. Kumbuka kwamba adhabu ya Adamu kukula kwa jasho ilitolewa baada ya kosa. Kawaida Adamu alikuwa hali kwa jasho, alikuwa anaishi tu vizuri katika bustani ya Eden, alikuwa anaishi vizuri kabisa kabisa, wala alikuwa hagombani na wanyama. Ila kinini kilichotufikisha huku? Tunatafuta kwa jasho. Kama ni pesa unatafuta kwa jasho, kama ni mchumba naye unatafuta kwa jasho, kama ni mtoto naye basi ni changamoto, unatafuta kwa jasho. Basi kama ni gari nalo unapambana sana, kama ni nyumba usiseme unatafuta kwa jasho. Kinini kimetufikisha huko? Leo tuna ugomvi mpaka na wanyama, mpaka na wanyama. Kumkuta mnyama ambaye unaweza ukafanya urafiki naye sio rahisi, sio rahisi. Ni kwa sababu gani? Wanadamu tulimkosa Mungu, wanadamu tulimkosa Mungu. Hivyo basi nataka nikwambie kwamba mimi ni kitu nimekithibitisha kwamba ukiwa na wokovu kabisa kabisa, jua kwamba ukiwa na wokovu, jua kwamba umeanza hatua za kurudi kwenye bustani ya Eden. Umeanza hatua za kurudi kwenye bustani ya Eden. Hivyo basi tafuta kuwa na wokovu kamili, tafuta kuwa na wokovu Mungu kamili. Hivyo vitu vinakuja automatic, hivyo vitu hautaumiza navyo kichwa, hivyo vitu havitakusumbua. Kwa siku ya leo naomba tuishie hapa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.